Kusimama viti, ikifika siku ya kusimama atasimama. Lakini kwa sasa viongozi wote wa nia njema, tutafutane, tushikane sisi pamoja, tujenge taifa letu la Kenya. Na mimi viongozi wenu wote ni marafiki zangu, hata wale wako upinzani, they are my brothers, ni watu yangu, ni marafiki. Huyu Mheshimiwa Kalonzo tumetoka naye mbali sana, na mimi umesikia hakuna hata siku moja nimetusi Mheshimiwa Kalonzo. Umesikia hata siku moja mimi namkosea heshima? Kwa sababu ni ndugu yangu, anatafuta tu mambo hapo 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 namna hii, labda hajapatika. Kuna siku nyingine alikuwa vice president, mahali niko saa hii. Unajua mambo ya huko mbele ni Mungu anajua. So we must not spoil the national mood with useless politics, with division, with war. Kwa sababu nimeona sasa my brother Kalonzo kuna watu wameshikana nao pale, na mimi nitaongea na Mheshimiwa Kalonzo kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo mimi namuelewa, ni kiongozi mzuri, ako na heshima zake, amesoma, ni mstaarabu. Hii siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo.